Ukatunenee jioni ya leo, na kila ombi la kila ndugu wala dada atakalolifanya mahali hapa lipate kibali machoni pako. Kwa Yesu tunaomba tukiamini. Sema amina na umpatie Bwana Yesu makofi. Naomba ukaweze kuchukua nafasi ya mbele. Naomba uchukue nafasi ya mbele. Leo ni Alhamisi, siku ya majaribu. Lakini sisi tuliokuja tutaendelea. Tutaendelea. Tunataka tuone kazi ya msalaba ilifanya nini, ili tuweke imani yetu kwa tendo la msalaba, ili ikiwezekana maisha yetu yabadilishwe yakaweze kudhihirisha mapenzi ya Mungu, yale aliyokuwa nayo kwa kumwachilia Yesu afe msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha haya yalitamaniwa sana ni manabii. Biblia inasema waliangalia wakati wetu, wakauona ni bora sana wakati wetu, wakautamani sana, wakaishi kwa imani, wakafa katika imani kabla kufikia nyakati zetu. Je, Mungu alikuwa anataka nini? Nataka tuangalie tendo la msalaba lilifanya nini maishani mwetu. Wakolosai mlango ni wa pili. Wakolosai mlango ni wa pili. Nataka tuanzie pale fungu la 13. And you being dead in your trespasses and the uncircumcision of your flesh, he has made alive together with him, having forgiven you all trespass. Nataka tuende step baada ya step, kwa sababu tukienda haraka haraka tunaweza tusielewe mambo muhimu. Tuende step by step. Kama kuna mtu mwenye Biblia Kiswahili, tusomee kwa Kiswahili hiyo fungu la 13 peke yake.
Na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yetu yote.
Rudia tena.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa.
All your sins. Wakati mliposamehewa makosa yenu yote, mukahuishwa, mukafanywa upya, mukafufuliwa pamoja na Yesu Kristo. So kupitia msalaba, watu wanapookoka wanarudishiwa haki ya kuwa mwana wa Mungu, wanarudishiwa kibali cha kutembea na Mungu kama wana wa Mungu, maanaye wanafufuliwa kutoka kifo chao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakuwa watu wapya, maana wamefufuliwa. Sema nilifufuliwa. Sema na sauti, nilifufuliwa kutoka kwa kifo changu.
Nilifufuliwa Kutoka kwa kifo changu.
Sasa wewe ni mtu tofauti kabisa.
Amen.
Alilofanya Yesu ambalo tunapoliamini na kulishia, hautakuwa mtu wa kawaida. Mungu alitamani kanisa lisiwe kama na nne nasema, blotting out the handwriting of ordinance that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailed it to his cross. Tusomee kwa Kiswahili.
Kisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza maneno haya. Having cancelled the writing code, which its regulation, with its regulation that was against us, and that stood up opposed to us. He took it away, nailed it to the cross. Alipotuhuisha kwa lugha ya kuendelea, maandishi ya makubaliano yaliyokuwa yanakushitaki ya kwamba siku zote mwanadamu atakuwa chini ya utawala wa shetani, afanyeje afanyeje, hataweza toka hapo. Kulikuwa na maandishi ambayo ni document ambayo ni ya ushahidi ya kwamba shetani ataendelea kutawala mwanadamu. Yesu alipokufa alichukua Kama Mungu aliheshimu damu ya ng'ombe, si ni zaidi kuiheshimu damu ya mwanawe? Kama mnyama kondoo angelipaka mwanadamu na kosa kumpaka mwanadamu, je, si zaidi damu ya mwanawe Yesu Kristo? Tunapaswa tuwe na ujasiri juu ya damu ya Yesu Kristo. Kujua damu ya Yesu imetusafisha, damu ya Yesu imetuosha, damu ya Yesu imetuunganisha na Mungu, damu ya Yesu imevunja laana, damu ya Yesu inanena mema. Sema amina mwanadamu, sema amina. Haleluya. Uelewe tendo la msalaba ni tendo la ajabu. Biblia inasema akachukua yale maandishi akayakongomea msalabani. Alichukua yale maandishi akayaondoa kwa njia, aliyaondoa. Soma kwa Kiswahili tena yale maneno, fungu la 14.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigogo.
Sasa kwa Kiingereza inasema aliondoa njia, aliondoa.
Certificate of good conduct. Akaongea na mtu mwenye nguvu. Mimi zamani niliishi maisha ya ukora. Sasa hivi mimi ni pastor kabisa, lakini zamani nilifungwa na nataka bastola. Akaambia hiyo rahisi. Wakaenda kwa mashine kudelete. Zinadeletiwa. Zinadeletiwa. Nenda uka apply, akapata bunduki ya kwanza, akapata ya pili. Zilirudishwa baada ya kuwa amekufa. Huyo mtu simjui ni nani. Weza kuwa unaweza kugesi, lakini mimi simjui ni nani. Haleluya. Nasema haleluya. Maandishi kwa ajili ya maisha yako yalifutwa ni Yesu Kristo. Ni kweli unatoka mbali mbaya, lakini maandishi yalifutwa, wewe hujulikani kama mbaya. Kwa maana Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo anakuwa kiumbe kipya. So Biblia inasema ikatolewa katika njia, ikakongomewa msalabani. Hilo ndilo tendo ambalo Yesu alifanya. 15. And having spoiled principalities and power, he made a show off of them openly, triumphing over them in it. In it, it is the cross. Hebu soma kwa Kiswahili.
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo.
Rudia tena.
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo.
Amplified Bible inasema God disarmed the principalities and power. Kile kifo cha msalaba kilimsababisha Yesu kuwapokonya mashetani ambayo yanaitwa falme, mamlaka na enzi. Principalities and power, they were disarmed. Hakuna kitu kibaya kama unataka kupambana na adui, lakini adui aje akupokonye silaha zako. Shetani alipokonywa silaha. Sema amina. Shetani alifanywa asiwe na silaha. Ziliharibiwa silaha zake ambazo zilikuwa zinamsababisha awe Bwana kwa mwanadamu, awe Mungu kwa mwanadamu, awe mtesi wa wanadamu. Jehova Yesu alipokuwa anakata roho, shetani akapokonywa silaha. Mshangilie Bwana Yesu. Hilo ni tendo la msalaba, na hajarudishiwa silaha zake. Nataka mjue hivyo, alipokonywa na hajarudishiwa. Kama kuna kitu ambacho kilitendeka ni Mungu kutupatia sisi mamlaka, kutupatia sisi nguvu, kutupatia sisi silaha za kuharibu nguvu za giza. Sasa mimi na wewe tuna haki ya kuharibu nguvu za giza. Mimi na wewe tuna haki ya kuingia katika kambi za mashetani na kuharibu nguvu za giza. Jina la Bwana lipewe sifa. God disarmed the principalities and power that were raged against us and made a bold display and public example of them in triumphing over them in him and in it, the cross.
So katika msalaba, akiwa pale msalabani, ulimwengu wa kiroho, shetani alikuwa anashindwa. Yesu akawa anatangaza ushindi kwa ajili ya maisha yetu. Sema amen. Katika kifo chake Yesu alifanya nini? Tuangalie Wakolosai mlango wa kwanza. Tunataka tuone mambo ili kama kutatokea mjinga aende kwa waombezi alafu aambiwe ili upone ni lazima ulete mafuta, ulete maji, ulete nini na nini, ujue wanakurudishia huku nyuma nyuma kule kwa kina Musa, maana ndio walikuwa wakipeleka nini, ng'ombe, walikuwa wakipeleka mbuzi ili wasaidike. Lakini kuna vitu vitatu very powerful, very powerful ambavyo ukiamini hivi vitu vitatu maisha yako yanabadilika kabisa. Ya kwanza ni jina la Yesu. Ya pili ni neno la Kristo ama neno la Mungu. Ya tatu ni damu ya Yesu ama kifo cha Yesu. Vitu hivi vitatu vyatosha ukiviamini in full measure, ukiviamini na kuvitendea kazi katika viwango vyake kikamilifu, hapa duniani unatembea kama boss. Haleluya. Wakolosai mlango wa kwanza fungu la 12. 12 inasemaje? Nafikiria tutakomea hapo leo kwa sababu ya masaa. 12, 12, 12. Give thanks to the Father who has qualified us to be partakers of the inheritance of the saints in the light. Soma kwa Kiswahili.
Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru.
Aliyewastahilisha, aliyewasababisha mustahili, aliyewasababisha muwe na haki ya kuwa mwana na warithi. Ndio maana Biblia inasema alikuja kwa watu wake, lakini watu wake wakamkataa. Lakini wote waliompokea, sijui kama wewe ulimpokea ama, wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika. Ulipewa uwezo wa kufanyika.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na ukafanyika. Wewe sasa ni mwana wa Mungu.
Amen.
Wewe sasa ni mrithi wa Kristo.
Amen.
Nasema wewe ni mrithi wa vitu vya mbinguni.
Amen.
Wewe ni mrithi wa hakika ama wa kihalali.
Amen.
Si mdoezi. Wewe si mdoezi. Wewe unaweza mwita Mungu Baba, kwa maana ni baba yako, si baba mkubwa ama baba mdogo. Unajua jamaa moja kwangu nyumbani alijiita baba mkubwa. Kwa sababu gani? Wote wanaokuja hapa ni wakubwa, mimi ndimi mdogo. Angalia wa kwanza mkubwa ana jigari zuri, wengine inaonekana hii ndio fashion. Akasema hata mimi baba mkubwa. Hilo jina litampata tu, maana alijitangaza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu baba ni baba wetu kabisa, si baba mdogo, si baba wa kambo. Unaweza mwita Mungu baba ukiwa na ile attachment ya mwana na baba, ukiwa na ile hisia kwamba huyu ni baba anipendaye. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nini? Inasema nini? Inasema nini? Giving thanks to the Father who has qualified us to be partakers. Tumshukuru Baba aliyetufanya tustahili kuwa warithi. Alitufanya tuwe tunastahili kurithi urithi wa watakatifu. Ili tuweze kurithi huo urithi wa utakatifu, alifanyaje? Alifanyaje? Fungu la 13.
He has, not he will, he has delivered us from the powers of darkness and conveyed us into the kingdom of the Son of his love. Hebu soma kwa Kiswahili.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Alituhamisha. Sema nilihamishwa. Sema na sauti, nilihamishwa. Kwanza alitukomboa. Amen. Alitukomboa. Sasa kama wewe ulikombolewa, haupasi kutembea na laana tena. Haupasi kutembea na maisha ya zamani, kwa maana hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya. So Yesu alitukomboa, haleluya. Alafu alitutoa katika ufalme wa giza akatuhamisha. Sema nilihamishwa.
Nilihamishwa.
Sema nilihamishwa.
Nilihamishwa.
Kuanzia leo usijione mtu wa zamani, usijione mtu wa kale. Wewe ulihamishwa ukaingizwa kwa ufalme wa mwanawe. Kuna mtu anaweza sema amina mzuri hapa?
Amen.
Hilo ndilo tendo Yesu alifanya katika hizi siku tatu. Yuko kaburini, anachukua watu na kuwahamisha. Ana Funikwa na dhahabu nje na ndani. Nataka turudie hapa.
Tukifikia hapo, naamini tutaleta uvuvio wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tumefunikwa nje ni dhahabu, tumefunikwa ndani na dhahabu. Ni watu wanadamu 100%, lakini tuna Mungu 100%. Maana percentage ya Yesu ndani yetu ndio imepungua. Percentage ya kujawa Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho ndio hapo kuna kizungumkuti, lakini Mungu ataenda kushika. Haleluya. So maanisha He has delivered us from the powers of darkness. Kwa narudia hapo tena. It was Colossians chapter 1. Soma verse 12 and 13. Wakolosai 1
12. Mkimshukuru
12 na 13.
Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika giza, katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake,
14.
ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi, ukuu wa Kristo.
Mbona inaongea maneno ambayo hili haliongei? Mwingine wenye translation nyingine? Najua kuna ma-alien siku hizi wana temper na internet. Naweza kukuta vifungu.
NIV says, "And giving joyful thanks to the Father who has qualified you to share in the inheritance of his holy people in the kingdom of light.
Good.
For he has rescued us from the dominion of darkness and brought us into the kingdom of the Son he loves,
Verse 14.
in whom we have redemption, the forgiveness of sin."
In whom we have redemption through his blood. Biblia yangu ina kama ile hata hiyo nendeni mkaitupe. In whom we have redemption through his blood, the forgiveness of sin. Through his blood. We have redemption through his blood. Kwa damu ya Yesu, kwa kumwaga damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu inatupatia ukombozi, damu ya Yesu inatupatia msamaha wa dhambi. Tunao ukombozi kupitia damu yake. Tunao msamaha kupitia damu yake. Tulisamehewa. Ndio maana mahali pengine Biblia inasema msiendelee kuwa na ile hali ya kutubia dhambi za zamani. Kuambia kila wakati mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi. Wote ilikuwa na hiyo tabia ya kutubia dhambi wakati wa dhambi wa Yesu. Sisi ni wadhambi wa Yesu, tunaanguka tukisimama, tunaanguka na kusimama. Wacha huo mchezo. Tulikombolewa, tulianguka mara moja kwa sababu ya dhambi na kutotahiriwa, lakini Kristo alipotukomboa tumekuwa huru na tumekuwa huru. Kwa hiyo kesho tutaendelea. Kwa nini alituokoa akatuingiza kwa ufalme? Mwambie watu njooni, njooni jamani, huko makanisani mambo ni mazuri. Kwa nini alituokoa na akatuingiza kwa ufalme? Ili ujue cheo chako, ujue mamlaka yako. Wewe una mamlaka makubwa ambayo umewekewa, una silaha kubwa ambazo umewekewa. Ni wewe kujitambua na kutumia. Simama. Mshukuru Bwana kwa maana alikuokoa. Wewe si kama wakina Haruni, wewe si kama wakina Musa.
Alikuokoa akakuhamisha. Ulipokuwa zamani ulikuwa na laana, huku ulipoletwa hakuna laana, huku ulipoletwa hakuna mateso. Nitakuonyesha yako ambayo ni si kukaa na magonjwa, si kukaa na kusikitika, si kukaa na kuogopa wachawi. Hapana, hapana. Wana wa Mungu wanapaswa waishi kama wana wa Mungu. Mshukuru Bwana alikuokoa kwa damu yake, akamwaga damu yake, akamwaga damu yake, akakuhamisha. Yesu ulinihamisha, ulinihamisha, ulinihamisha. Sio kule ambako baba zangu waliishi, sio kule babu zangu waliishi, sio kule adui wengine waliishi. Ulinihamisha, ulinihamisha. Kupitia kifo cha Yesu, hata shetani anajua ulituhamisha, ulituhamisha. Hatuko wana wa shetani, hatuko wana wa giza tena. Bwana ametuhamisha. Iwe jina lako Yesu, iwe jina lako Bwana. Umetuleta kwa ufalme wa Mungu, umetutendea nguvu za Mungu, umetutendea nguvu za ufalme, tunatembea na mamlaka ya ufalme wa Yesu. Yesu, tunakuamini, tunakuamini Yesu, tunakuamini. Unastahili heshima, unastahili alama, unastahili heshima, unastahili Yesu, nakuamini. Umetufanya kuamini pamoja na Yesu, umetufanya Bwana kwa watu ambao tunabeba utukufu wako, tunabeba neema yako, tunabeba kibali chako, tunakushukuru Bwana kwa msalaba. Shetani hana haki. Shetani hana haki. Tawala kwa sababu umekombolewa. Biblia inasema yale maandishi kwa njia vita, tutapita, tunapita, tunapita wetu, tunaingia wetu katika katika
Thank
Umetuhamisha, umetubadilisha, umetupendelea kwa jina Mamlaka dhidi ya kila roho ambayo Laana, itambuke kushindwa, itambuke wewe ni mtu mwenye nguvu, wewe ni mtu mwenye mamlaka, wewe ni mtu mwenye uwezo. Kwa maana shetani amepokonywa nguvu, amepokonywa silaha, ulipewa wewe silaha, zitumie sasa, zitumie sasa. Baba, tumia silaha ulizotupa kuharibu kila nguvu za kuharibu silaha za shetani, kuharibu silaha za ibilisi ambazo zinaelekezwa maisha yetu. Tunaharibu, kila kusudi la shetani katika watoto wetu, warudisha watoto wetu pendo lako, warudisha watoto wetu katika njia zako, warudisha watoto wetu katika pendo lako, warudisha watoto wetu katika njia zako. Na uwezo ulipokonywa, wewe ni shetani, hautatishia maisha yetu. Mnaojidhihirisha mnajidhihirisha magonjwa, mashetani mnajidhihirisha tumewakazia, ulipokoa silaha, una haki ya kufuatilia maisha yetu na kufuatilia, inaweka mstari, inaweka
Tunakupa Yesu na makofi, tunakubariki na makofi, mfalme wa wafalme, tunakubariki na makofi, kwa maana unastahili. Tunakupa sadaka ya makofi Yesu, unastahili, unastahili Yesu, unastahili Baba. Bwana, tupokee sadaka zetu jioni ya leo ziwe manukato. Bwana, ninaomba uwezo wa Mungu ukaweze kwenda pamoja nasi kwa jinsi tena ya kesho kuja kukaa kusikia mausia yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Haleluya. Chukua Sadaka yako nzuri ukaweze kumwabudu Mfalme Yesu jioni leo. Kesho fanya juhudi ufike mapema, na ninyi vijana ambao mko nyumbani kwa sababu ya shule kulitokea nini, uje mapema, ungane na Gideon, msaidiane kuweka vyombo mapema ili tuwe na wakati mzuri. Kesho ni Friday.